Kama vile mnavyoona makabila yalivyo humu duniani, kuna makabila ya Wazaramo, Wandengereko, makabila ya watu wa Mtwara, ni nini wale? Wa Makonde. Wa Makonde anajifagilia. Sema la ilaha illa Allah. Kuna makabila mengine ya kina waziri mkuu ile, yanaitwa nani wale? Wamwela. Vile vile majini yako hivyo hivyo. Yako majini ya Kiingereza, yako majini ya Kirusi, ya Kiarabu, ya Kiswahili. Sema la ilaha illa Allah. Na yako majini yanapiga Kiingereza kuliko wewe mwenyewe unavyojua Kiingereza. Anapanda kichwani, mnaongea na wewe Kiingereza, how are you my brother? What do you want to me? Kama hujui Kiingereza ndio umefeli hivyo. Au anapanda anaongea Kifaransa, comment allez-vous monsieur? Comment allez-vous monsieur? Est-ce que vous aimez aider? Je, unataka msaada kwangu? Kama haujui ndio umefeli. Sema la ilaha illa Allah. Au anajua Kiarabu na anakuuliza kabisa masmuka yake. Hal turid min shay, unataka chochote kwangu? Anakuuliza kwa Kiarabu. Na haya majini yaliyotokea katika ardhi za Kiarabu yenyewe yalikuwa yanazunguka zunguka, na kipindi hicho Bwana Mtume keshazaliwa, keshafikisha umri wa miaka 40, na tayari Qur'ani inakuja kwake kupitia malaika Jibril. Siku moja Mtume swala ya alfajiri anawaswalisha maswahaba zake swala ya alfajiri, Suratu Rahman. Ar-Rahman allama al-Quran khalaqa al-insan allamahu al-bayan, mpaka mwisho kule. Majini wakaja wakasikiliza habari zile. Ar-Rahman allama al-Qur'ana khalaqa al-insana allamahu al-bayan, mpaka mwisho. Ash-shamsu wal-qamar bihusban, wanaelezewa viumbe vinaelezewa katika sura Ar-Rahman. Majini wamekaa pembeni wanasikia sauti ya Bwana Mtume Muhammad. Maneno haya ya Qur'ani yalivyokuwa yanasomwa, majini yote yaliyokuwa katika eneo lile yakaambizana, nyamazeni. Qur'an inasema wa in sarafna ilayka nafara min al-jinn yastami'una al-Qur'an falamma hadaru qalu ansitu. Kumbuka tulivyokukusanyia kundi kubwa la majini, wakaja kwako wanasikiliza Qur'ani, walipofika karibu wakaambizana, nyamazeni. Sema la ilaha illa Allah. Majini wakasikiliza Qur'ani ikamalizika. Walamma qudhiya, ilipomalizika, wala ila qaumihim mundhirin, wakaenda kwa jamaa zao kuwaambia habari, kuwaonya. Qalu ya qaumana, wakawaambia majamaa zetu, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Leo tumesikia kitabu kinasomwa kilichokuja baada ya kile cha Musa, yani Torati. Sema la ilaha illallah. Wakapelekana taarifa mpaka Ibilisi almaluuni akajua kwamba sasa duniani amekuja bwana mkubwa, Bwana Mtume Muhammadin. Na majini wakaambizana haya maneno ya Qur'ani yahdi ila rushd, yanaongoza katika mwongozo, yanaongoza katika ukweli. Wakayakubali, wakayapokea mpaka wakaona hatua ya mwisho, kumbe Ibilisi ambaye ni kiongozi wao zamani alikuwa akiwaambia uongo. Wakasema wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata, yule mpumbavu, maana walimuita mpumbavu Ibilisi. Wa annahu kana yaqulu safihuna, yule mpumbavu wetu alikuwa anasema maneno ya uongo juu ya Mungu. Yani majini wote walielewa kwamba Ibilisi ni mpumbavu. Sema la ilaha illa Allah. Tumshukuruni Mungu kwa kuwa katika Uislamu. Semeni amin. Hakuna baraka kubwa Mungu amekupatia kuliko Uislamu. Semeni la ilaha illa Allah. Na wote mliokaa hapa inshallah Allah atakupeni daraja kubwa. Semeni amin. Mwenyezi Mungu atakuokoeni na matatizo yenu. Semeni amin. Aliyekuumbeni hajakusahauni. Semeni inshallah. Yuko pamoja nanyi. Na hakuna tatizo ambalo ninyi linawatesa isipokuwa Allah ataliondoa. Ni mtihani wa muda mfupi tu. Baada ya hapo, wale wanajeshi walivyoelezwa majini walivyo, wanavyoweza kupeleka taarifa, kujigeuza na kuwa binadamu na kuwa jini na kuwa kiumbe wa ajabu, Wanajeshi wa Marekani wakaandika ripoti maalum. Ndani ya ripoti ile ilikuwa na kichwa cha habari UFO and the Quran Statements, yaani viumbe kutoka anga za juu na maelezo ya Quran. Wakaja wakafanya conclusion, wakasema tumeelewa na kutambua kwamba Uislamu ndio ambao umebeba siri za hii dunia. Sema la ilaha illallah. Siri za dunia hii Allah ameziweka ndani ya Qur'an. Ndio maana akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala yaatunaka bimathalin, na wanadamu hawana jambo jipya watakujia nalo, illa jiinaka bilhaq, bali tutakuletea ukweli wa jambo hilo, wa ahsan tafsira, na tutakuelezea ufafanuzi wa kila jambo. Sema la ilaha illallah.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟